Auelezee tu kwa sababu niangalie ukubwa wa sala yenyewe. Niweze kuunda matilio mazito. Unajua sisi tunakwenda na utashi na utakatifu.
Sasa hapo ndio hapa kwenye kutubu napo pagumu.
Tubo tubo tujue matilio yako ya wizi, matilio ya jinsi gani.
Unakumbuka mwanzoni wakati mnajenga kale ka kanisa pale ambako unahudumu sasa hivi?
Wapi?
Ili kanisa ulokuwa nalo sasa hivi unahudumu pale.
Kanisa langu ile.
Pale si ndio unapohudumu toka linaanza kujengwa mwanzoni.
Ndio nakumbuka toka msingi nimeanza mimi pale.
Basi haya.
Ndio ndio. Amen.
Kwa hiyo ni tubu kwa.
Utubu ubarikiwe. Utubu tu.
Sasa pale kuna siku mlileta TV zile kubwa. Unakumbuka baba?
TV gani za mara kwanza kabisa zile?
Yale makubwa.
We, nchi 85 zile. Uliibi wewe?
Yani mimi pale nilikuja nikaomba Mungu nikafanikiwa kutoka nayo.
Wewe.
Tena nilikodi kabisa kilikuu kwa Hamisi Msarange yule.
Ha!
Ndio tulikodi kilikuu chake.
Hamisi Msarange yule jirani yetu kule chini.
Nilikodi kilikuu yake tukaja pale nikamwambia nimenunua, lakini nilikuwa nimeaiba yale.
Zote nane zile. Zote tano zile.
Mimi nilichukua tano.
Ulichukua tano?
Zilikuwa zimewekwa ndio zinataka zifungwe kesho yake.
Mungu wangu we.
Nikamwomba Mungu, nikapiga timing
Ukamwomba Mungu vipi? Yaani ukamwomba Mungu vipi tena hapo? Ulimwombaje Mungu bila aibu?
Yani nilichukua
Wewe ulipeleka wapi zile TV?
TV baba mchungaji, njaa, njaa.
Nchi njaa ndio na Mungu yupo kweli, ndio njaa. Nchi 85 moja ile pale, nchi 85 ile pale. Wewe ulipeleka wapi?
Mimi niliuza Kariakoo.
Mjinga wewe. Uliuza Kariakoo?
Baba.
Ha! Uliuza shilingi ngapi?
Zile kila moja niliuza shilingi 150,000.
Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani zile TV wewe unauza zile, mimi nimetoka Ujerumani. Zile imetumiwa msaada kutoka Ujerumani. Moja milioni 4 zile chizi wewe. Ha! Mbavu zake nini?
Ndio maana nikasema huko kutubu bora ungeniombea tu.
Nikuombee bado kwanza niangalie unamfanyaje sasa kama mimi ningejuaje?
Sababu baba naona sasa unaanza kuwa mkali baba mchungaji.
Hakuna hiyo. Unajua wewe vitu unavyofanya vingine unachukua ulichukua tano.
TV tano zile tukapakiza kwenye kilikuu ya Hamisi Msarangi. Tukaondoka nazo.
Msarangi bado yupo?
Msarangi yupo, mzee wa Tabora yule. Alafu kulikuwa na maspika pale niliyafuata siku ya tatu yake baada ya kutoka na TV. Uone siku ya tatu nilipotea speaker zile speaker pale zile.
Tena
Kulikuwa na speaker za bendi pale.
Ulichukua ndio kubwa zile JB zile. JBL zile.
Na kinanda.
Ulichukua wewe?
Mimi huyu.
Zote zile.
Mimi.
Mbavu wewe, mtakatifu wewe, mjinga, mshinde kama nini. Mtandike mtu. Mbavu wewe.
Baba.
Usiniletee upumbavu. Wewe usikunifanya mimi fala. Wewe unachukua vitu vya kanisa.